Haleluya. Kama tunaomba kwa faida zetu wenyewe, Mungu hawezi kutujibu. Inaomba tuombe kwa faida ya Mungu na Mungu ataweza kutujibia. Na wakati tunaomba, tunajua ke uko gérant wa Mungu na ile mwili yako ni ya Mungu, ni hekalu ya Mungu. Uko na gérer njo ile mwili mais ni ya Mungu na mali yako yote ni ya Mungu. Utaweza kuomba kulingana na kutaka kwa Mungu, na ukiomba kulingana na faida zako zenyewe tu, Mungu hawezi kukujibu. Na lakini kama unaomba kwa faida ya Mungu, na Mungu atakusikiliza na anakujibu. Unapoomba usichunge maneno haya. Haleluya. Wakati uko naomba, maneno haya haifai kuonekana. Kwa ya kwanza, usiombe kwa kuonekana na watu. Kwanza usiombe juu uonekane na watu, omba juu uonekane na Mungu. Jimwange mbele ya Mungu kwa kumwelezea mahitaji yako. Na wakati uko naomba, muhakili yako msikue kakitu kakuonyesha ke enaomba fulani asikie kisi uko naomba, enaomba mtu fulani akuone. Mais ujiconcentre mbele ya Mungu na uko naona tu weye na Mungu. Hata mnaweza kuwa watu wa mingi mkutano, mais uangalie weye na Mungu. Usiombe kwa kuonekana na watu. Mathayo sura 6 mstari wa 10, mstari wa 5 plutôt. Sura 6 mstari wa 5. Usiombe kwa kuonekana na watu. Wakati yenyewe roho yako uko naomba na unapenda fulani ya kuone isi uko naomba. C'est-à-dire que hitaji yako ya kwanza ni yeke fulani ya kuone isi uko naomba. Make pale senya atajo ataona kisi uko naomba, déjà hitaji yako imejibiwa. Haleluya. Mnaangalia kwa tunakuwa pia usi blocage ya maombi. Uko naomba Mungu akupatie, uko naomba Mungu akuponye. Na mwenda kuomba, mais unapenda fulani tu mwakusikie, kumbe aone jinsi unaombaka. Senye tu anakusikia, ujue ke hitaji yako imeshajibiwa. Sababu njo chenye uko napenda kifanyike. Alafu wakati unaomba usingoje kusikiwa na watu. Kwa ya pili, usiombe kitu unachoweza kufanya. Haleluya. Usiombe Mungu kitu kenye unaweza weza kufanya. Sagisi unaweza kuwa uko naenda uvillage tuseme, sababu kila mtu iko na village yake. Unaenda umeshaona gari labda ni bisi ule yulu kuporte bagage ilishabeba mizigo ya mingi, iko napenda yende tu hivi kadogo, mara moja inaanza yumba yumba, inaanza yumba yumba, mu metre inaanza yumba yumba, kisha unaanza omba Mungu, sasa Mungu nitoshe mwa hii gari, Mungu nitoshe mwa hii gari, unibebe mwingine gari. Hapana, wewe utashimama na unaenda mgari ingine, natoka mwile gari, sababu umeshaona déjà danger na mwamekuonyesha hayo ni Mungu. Kitu chenye unaweza kukifanya, usiombe Mungu asenjo akikifanya. Umeshaona jinsi wameshatia sumu munani mu chakula, na unaikolelea use Mungu kuya bariki hii chakula, sababu neno lako linasema hata sumu haitatuzuru. Haleluya. Ile ni ujinga, na ukakufa utakufa kifo cha wanaita kifo cha ujinga. Wakati umeona wameshatia mo poison, ni kesho ya kuitupa. Au nimekwambia pale fasi fulani kuko babandi, na unapitililia hapo na unajua ke kuko ingine njia. Useme Mungu nipitize fasi ingine. Tafuta njia yenye utapita. Haleluya. Maana kitu chenye unaweza weza kukifanya, usiombe Mungu ndio mwenyewe akifanye. Na usiombe vitu vya mbaya. Kwa ya tatu, usiombe vitu vya mbaya vyenye vinaweza kukuangamiza au yenyewe vinaweza kukutosha muhusiano wako na Mungu. Tasoma Zaburi saa sisi sura 100 kama sa sisi mstari wa kenzi 15. Usiombe vitu vibaya vyenye havina maana kwako. Inaomba uombe kitu chenye kitakusaidia ndani ya maisha yako. Usiombe maneno mingi bila maana ya kusema sema. Haleluya. Wakati uko naomba, usiombe uko nasema sema vituruturu vimaneno vya mingi vyenye havina maana. Mungu ni mfalme na ni mheshimiwa. Wakati tunaomba